Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Agnes, baada ya mama kufariki ulikuwa darasa la 4.
Ndio.
Nisimulie kuanzia darasa la 4 twende.
Darasa la nne.
Baada ya darasa la 4 maisha yalianzaje? Nianzie hapo hapo taratibu nielewe.
Nilisoma vizuri nikamaliza. Ndugu zangu walikuwa wanatoa wengine misaada hapa na pale.
Ongeza sauti.
Walikuwa wanatoa misaada hapa na pale, nikamaliza.
Mpaka ukamaliza. Kipindi hiyo unakaa na bibi.
Ndio. Nikaenda sekondari.
Sekondari ulifaulu Agnes?
Nilifaulu ndio, nikaenda Mazombe shule ile mpya ile.
Shule sekondari Mazombe. Form 1 mpaka form 4.
Lakini sikubahatika chochote.
Uliingia form 1 fresh.
Ndio.
Form 2, form 3, umemaliza mpaka 4.
Fresh. Ndio. Force kumaliza kulingana na majukumu, hela zikaanza kuwa ni za mbinde.
Form 4 mwezi wa ngapi matatizo yalianza?
Form 3 ilikuwa ni mwezi wa kwanza.
Form 3 mwezi wa ngapi? Nini matatizo yalianzia?
Yaani hivi kusaidiwa, babangu akawa yuko mbali.
Atoye.
Mpaka bibi yangu apike pombe ndo anisaidie. Ndo hivyo maisha yangu yalivyokuwa.
Hivi tatizo la baba ni yule bi mdogo au ana chuki zake? Ni yule bi mdogo.
Sielewi, yani yeye maisha yake hata upate tatizo, maana kwambia hawezi kusaidia hivi. Hawezi hata hasa hata juzi hiyo nilipokuwa ofisini.
Hana habari.
Alikuja hana habari ajui kusema mtoto wake hela umetoa wapi, umekopa wapi, hiyo ajui.
Na alisikia mtoto wake Wadinzi alimugati.
Wakati bibi alikuja, bibi watu wakakaa mpaka mara akasema mtendaji naomba muachie. Lakini babangu yuko mbali kabisa. Mimi nawazaga nasema au kwa vile niko peke yangu au hali yangu duni, mimi naelewa sasa.
Kule kwa mama mdogo kuna watoto wangapi?
Watano.
Watano. Wana maisha?
Ndio.
Wako hapa kijijini au?
Mmoja yuko Dar, wengine wako hapa.
Wao kidogo nafuu nafuu.
Kidogo nafuu.
Pole sana. So ukaishia form 3 katikati.
Ndio.
Ulipoishia form 3 ilikuwa ni kwa sababu hamna pesa.
Kulikuwa maisha magumu ndio.
Ukaona sasa ngoja tu niache shule.
Mtu unatembea kutoka hapa mpaka Mazombe ya mguu.
Ya mguu.
Tembea gelo hivyo hivyo nikasema.
Kila siku wibita wipi luku.
Yaani walinitafutia chumba ikawa kodi nayo haipatikani.
Kule kule.
Yule baba akanifukuzaga nikatoka. Nikamwambia bibi, mwezi moja mbili Mnyawami amesema hivi hapa bila hela hamna, niondoke apangishe wengine. Bibi akasema na mwezi nitafanyeje? Ngoja nisubiri nipike nini? Pombe. Na babu yangu ambaye alikuwa ananisaidia mimi ambaye tumemzika mwaka juzi, wale yule ndo alinaye alikuwa na huruma pia. Ndio.
Kwa hiyo ikabidi uache shule sasa. Kamwene huyo. Ikabidi uache shule.
Ndio.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa 4.
Hata kumwambia baba bwana gite kinu vidaga kushule ndemu yago ulishindwa egi.
Wetaga wakati mtu mwenyewe hawezi kuthamini, nakwambia Edo, hawezi kuthamini.
Hana muda.
Hana muda. Kwa sababu mwenye uchungu wake si alishakufa. Laiti mama angekuwa hai, ungekuwa unakaa unapanga kusema huyu mtoto tunamfanyaje? Ndio.
Ukaacha form 3 katikati.
Nikaacha.
Nini kikaendelea?
Nikaenda kutafuta kazi.
Wapi?
Nikaenda Mbeya.
Hiyo ilikuwa mwaka gani egi?
Ilikuwa mwaka
2000,
2005.
2005,
2009.
2009. Agnes huyo Mbeya ameshauriwa na nani?
Nitafuta kazi tu na rafiki yangu.
Bwana twende Mbeya.
Utakaa kijijini hivi hivi.
Kazi za ndani.
Ndio.
Haya, tuanze, tumefika Mbeya mwaka gani huo? 2009.
Sasa ndio.
Tuanzie hapo, tuendelee.
Maisha kule nilikaa vizuri kwa yule mama Soweto.
Mbeya sehemu gani? Kazi gani Agnes anafanya asubuhi akiamka mpaka jioni?
Siku hizo za ndani za kudeki, kuosha vyombo, kupika.
Hizo ndo kazi za yeye.
Ndio.
Analipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Nilikuwa nalipwa 40. Ndio.
Ulikuwa unapata hela yako?
Ndio yule mama alikuwa nani?
Alikuwa anatoa.
Ndio.
Tumekaa muda gani Mbeya?
Mbeya nimekaa miezi 9.
Miezi 9.
Ndio. Nikaondoka nikaambiwa bibi yangu huyu anayenisaidiaga nikiwa na shida anaumwa.
Anauma sana.
Yule mama akanambia nenda kamuone nani?
Kamuone
Bibi. Nilipoondoka huko nikakaa kwa muda mrefu nikamuuguza. Nilivyo sema nikapiga
ulimuuguza bibi kwa muda gani? Alikuwa anaumwa nini pia?
yule anasumbuliwa na pressure.
Ama pressure. Ukamuuguza bibi kwa muda.
Nikasema hivi nataka niendaga. Akasema bibi mwezio hii hali nisubirie kwanza. Mimi nikabaki. Nilipopiga simu kwa yule mama, nataka kurudi, akasema, "Agnes subiria basi mwezio niona Watoto wanahangaika, nikatafuta msichana mwingine. Maana yeye alikuwa na kazi dukani.
Ikabidi anahangaika.
Maana watoto nilikuwa nawalea mwenyewe. Ikabidi hapo nikakaa. Kaja ndugu yangu huyo msea akanambia mimi nataka nikupeleke Moshi. Tukaenda.
Ndugu yako kivipi?
Ndugu yetu tu upande wa bibi wanasema wana undugu.
Anakaga hapa?
Msichana unakaa Moshi.
Okay.
Acha nika. Akanipeleka
Akasema twenzetu Moshi. 2000 na ngapi hiyo?
ilikuwa 2010 sasa hiyo.
2010. Haya, mpaka Moshi egi.
Ndio.
Kufika pale
Nilipofika pale kaendelea kufanya kazi, nikaa mwaka ndo nikampataga huyo Msukuma.
mume wako kumbe mlikutana Moshi.
Ndio.
Na kipindi hiyo Agnes alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na miaka 18.
18.
Ndio.
Kwa hiyo baba mtu mlikutana Moshi.
Moshi.
Niambie jinsi mlivyokutana ilikuwaje?
Siku tunakutana. Si ndio hivyo siku ya kwanza
Yaani Agnes, ninachotaka nijue mnavyoanza kukutana ukujua kama hili sio hili, yaani simulie alianzaje, ulimwaminije?
mimi hapa. Tulivyokutana siku ya kwanza mtu huwezi kumwamini.
Najua.
Nikakaa, nilivyokaa
Nia yake ilikuwa anamtaka tu Agnes.
ni yake alikuwa anataka nioe. Kweli mimi nikavumilia pale, tukaendelea, akasema hivi mpaka kaja kwa bosi wangu.
Ambako unafanya kazi. Na yeye alikuwa anafanya kazi gani kipindi hiyo?
Alikuwa anafanya kwa Mchaga mmoja hivi kuhudumia kuku.
Ah, okay. Akaja kwa bosi.
Akaja kwa bosi akasema hivi, mimi nani mtoto wako huyu nimetamani kuishi naye. Bosi akasemaje, huyu naye ana wazazi, labda apige simu kwao. Kweli akapiga simu nyumbani, bosi akasema ngoja nitamtafuta, kuna shangazi yake, huyo shangazi yangu alikufa. Tampigia simu tuone anasemaje, kwa sababu Agnes ameshapata nini? Mchumba. Basi akampigia shangazi huyu Bakari, mambo yakawa yako vizuri. Akasema sasa siwezi kwenda kutoa kwanza kwenu posa, itabidi nikupeleke kwanza kwa kuone wapi? Nyumbani. Tukaondoka hapo tukakaa kwanza. Bosi akaniruhusu, sasa nenda penyewe, sasa mwenzio labda huwezi jua bahati yako, Mungu akakusaidia. Alikuwa ni mnyenyekevu hatari.
Mpole.
Alikuwa ni mnyenyekevu. Nikasema hamna shida, labda maisha magumu niliyopitia hapa nitatulia.
Mungu
Ndio. Tukaondoka huyo mpaka Shinyanga. Shinyanga nimetambulishwa kwa wazazi. Kwanza tulala siku mbili njiani, maana ilikuwa ni mbali. Mpaka Bariadi vijijini Meatu. Nilala siku mbili. Nilipofika pale nikatambulishwa kwa wazazi. Huyu ndo mtu wangu ambaye nataka kuishi naye. Wazazi wake wakanikubalia. Tukakaa mwezi ukaisha. Sasa tunatakiwa turudi kwanza Iringa. Mimi wazazi wangu watasema niko wapi? Akasema hivi tutaenda. Hiyo ilibaki tutaenda, tutaenda. Kuna kipindi ndo akatumaga ile hela 200,000 posa. Akasema mimi sasa hivi nimebanwa na nini? Na majukumu. Ila tutaenda tu, wakanipangie.
Akatuma 200,000 ilienda kwa nani?
Hiyo ilifikia kwa bibi kwa sababu nilisema wasimpe huyu ambaye hajanifanyia.
Kaja kwa bibi yake.
Basi nikananili. Tukaendelea kuishi pale, mwezi ukakata. Miezi miwili, mitatu mimba. Hiyo.
Tuko bado Meatu.
Tuko Meatu. Mimba ikakuwa kuzaa mtoto. Be, twende kule mwenzio nyumbani wa bibi analalamika kusema au nimepotea au nimekufa. Ate tutaenda.
Sasa hivi kule Meatu mlikuwa mnafanya kazi gani?
Meatu kule kulima hivyo.
Kumigunda.
Mpunga.
Wewe na yeye.
Na kuchunga ng'ombe.
Wote.
Mimi hapa.
Mama ulianza kuchunga ng'ombe?
Ndio mila kule ilivyo.
Lazima.
Lazima mkamwana kule uchunge ng'ombe.
Mlikuwa mna ng'ombe na mume wako ngapi?
Zilikuwa za familia.
Za familia.
Maana ukifika kule uso unakaa kivyako, unakaa na mzee.
Mnakaa kwenye liboma hivi.
Unakaa na mzee wa familia, yani mzee mkuu.
Baba yao.
Babu yao. Mimi naye leo nataka nikakae na babu. Sisi tunamzunguka babu wote.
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 Na pale mlikuwa wakamwana wangapi?
Tulikuwa 9.
9.
Ndio.
Yaani babu ana wajukuu 9 wote wanawake zao.
Wote wajengage nyumba kama hizi hapo wamzunguke.
Hebu nielekeze vizuri. Mnajenga nyumba afu yeye anakuwa katikati.
Ndio.
Watoto pembeni pembeni.
Sisi tunamzunguka yeye.
9.
Alafu tunakula pamoja.
Agnes.
Ya Mungu ta.
Ugali gani sasa huo mnapikaje?
Mnapika kwenye sufuria hizi kubwa.
Okay, by the way nyumba yote ilikuwa ina watu wangapi?
Mimi hapa ndo kipindi kile cha kwanza nilikuwa bado peke yangu sina mtoto, na shemeji yangu huyu Magwa naye alikuwa hana kwa bi mkubwa. Hao wengine wote walikuwa na watoto wawili, watatu, wanne.
Wote wana watoto.
Kwa hiyo ilikuwa ni familia ya kupikia hii sufuria ya maafa.
Ili likubwa hili.
Ili kubwa.
Tunapika ugali.
Si unajua tena ugali wa Kisukuma.
Hivi kule ni ugali sana au wali? Si mnalima mipunga?
Ugali ni mchana, jioni wali kama kawaida.
Kama kawaida. Mchana ugali hilo.
Kilo kubwa.
Watu wake 9.
9.
Haya, asubuhi mkiamka mnapangiwaje kazi za kwenda shambani?
Yaani kazi za pale, yani ni zamu, labda ni zamu ya kupika. Kwa sababu kuwaga kuna zamu kwa wale wazee. Mimi kwa sababu si nilikuwa bado mgeni.
Bado mgeni.
Wakanionea huruma, mimi nikawa naenda shambani. Ukienda shambani kurudi saa 12, chakula unaletewa kule kule.
Kule kule. Mpaka 12.
12 aje kutoe mama mkwe. Waje watoe.
Yaani hayo ndio maisha yenu ya kila siku.
Ndio maisha kila
Sio kwamba mnateseka, ndio utaratibu.
ndio utaratibu mila yao wanavyosema.
Mimi nimeona kama mateso hivi.
Mila yao.
Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Mimi anaitwa Ezekiel.
Ezekiel. Kwa hiyo Ezekiel alizaliwa pale pale kwa wako.
Ndio.
Mmekaa mna Ezekiel baada ya kuzaliwa muda gani tena?
Tumekaa kwa muda tena nikadaka mimba ya pili huyo alishika kati.
Unashindwa kumwambia twende nyumbani tukajitambulishe?
Nilimwambia Edo, nilimwambia tena nilikuwa sina nauli, sasa mimi nitainukaje? Sina.
Unashindwa.
Alafu
Ezekiel mpaka anakuwa, by the way, mtoto wa pili anaitwa nani?
Agape huyo.
Agape. Walitofautiana miaka mingapi na Ezekiel?
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja. Ulinalazimishwa kuzaa haraka haraka hivyo au bahati mbaya?
Kule sasa kulikuwa hakuna dawa za uzazi wa mpango baba.